Uwekezaji, masoko na ubunifu. HAIPPA, tupo kazini.
Asante sana mtazamaji, na tunasonga mbele na kipindi cha Tuongee Asubuhi, na sasa tunataka tuangalie ushiriki wa Watanzania kwenye uwekezaji mkubwa. Tatizo lipo wapi? Bwana Boniface ameona kwamba, Bwana Ndengo ameona kwamba kuna shida kwenye uwekezaji mkubwa kwa Watanzania. Sasa mimi nawe tujiulize, tatizo lipo wapi? Kama una maoni usisite kuniandikia kupitia namba 06 0763 74 92 86. Niandikie tu 0763 74 92 86. Tatizo lipo wapi? Karibu sana kaka Boniface, na nakupongeza sana kwa hiki ambacho HAIPPA mnaendelea kukifanya kama kliniki ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanawekeza zaidi, wanafahamu zaidi uwekezaji, na ndio maana sisi tumetenga ajenda mahususi kwa ajili ya kuangalia masuala ya uwekezaji, mitaji pamoja na urasimishaji biashara.
Naam. Ndio baba. Naam. Beni, mimi nakushukuru na nikwambie tu kwamba hata uhuru wa Tanganyika na nchi nyingi za Afrika si kwamba walianza watu wengi.
Ndio. Ndio.
Kuna watu tu wachache walianzisha ile movement na baadaye manchi yetu yakapata uhuru. Kwa hiyo hata hii ajenda ambayo tunaipushi, ajenda ya uwekezaji mkubwa, ajenda ya kuijenga sekta binafsi ya nchi yetu, nataka nikwambie tu kwamba ilikuwa sio lazima tuanze wengi, tumeanza wachache, lakini inakamata kasi. Na juzi tulikuwa na Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri wa viwanda na biashara.
Ndio.
Nikamweleza tu tunachokifanya.
Ndio.
Akasema kuanzia sasa atakuwa anafuatilia kwa karibu hivi vipindi.
Okay.
Kwa hiyo usije ukashangaa simu moja wapo zitakazopigwa hapo ikawa simu ya mzee Jafo.
Okay.
Vijana wa mama hao ambao wameamua kuipushi sekta binafsi ya nchi yetu.
Inaweza kusaidia pia.
Naam.
Sawa. Nakupongeza sana. Of course nilikuona pia pale ukiwa pale na ukiendelea kueleza dhana hii hapa ya uwekezaji kwenye maonyesho haya ya biashara ya kimataifa Afrika Mashariki ambayo yanaendelea katika viwanja vya Furahisha.
Naam, ndio. Naam. Ndio.
Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru.
Sasa umekuwa ukiniambia kwamba kwanza tuangalie hivi uwekezaji mkubwa ni upi kwa? Tuanzie hapa kwanza. Tunaposema uwekezaji mkubwa tunamaanisha nini?
Uwekezaji.
Karibu mtazamaji naye aweze kuelewa vizuri.
Nakushukuru Beni kwa tafasiri ya isiyo rasmi. Uwekezaji mkubwa ni uwekezaji ambao kwa Tanzania ukisema biashara kubwa ni biashara ambazo zinaajiri watu kuanzia 200 kwenda juu.
Ndio. Ndio. Biashara kubwa ni ile ambayo inaajiri watu kuanzia 200 kwenda juu.
Maana tafasiri inasema watu 50 kuja chini biashara ndogo, 50 mpaka 200 ni biashara za kati, 200 kwenda juu ni biashara kubwa.
Okay. Ndio. Kwa hiyo ukiwa umeajiri watu 200 mpaka juu, mpaka walau 500 hivyo ni biashara kubwa.
Biashara kubwa. Naam. Lakini kwa tafasiri ya masoko ya hisa, masoko ya mitaji, wao wanasema kama una wazo ambao unadhani ni wazo kubwa linalotaka mtaji mkubwa, angalau kiwango cha chini kiwe mtaji wa bilioni 20.
Ndio. Ndio. Bilioni 20.
Bilioni 20. Yaani kama una wazo ambao unataka kwenda kutafuta mtaji kupitia masoko ya mitaji, tunaita mitaji ya umma, masoko ya hisa, basi angalau wazo lako liwe linataka mtaji ambao uwekezaji wake haupungui bilioni 20.
Okay. Ndio. 20.
Kwa hiyo ina maana tunaweza tukatumia sasa hiyo tafasiri. Na mimi katika mawazo yangu nilikuwa namaanisha hicho kitu kwamba ni ile biashara ambazo zinataka uwekezaji wa kuanzia bilioni 20 kwa mujibu wa masoko ya hisa.
Okay.
Hayo basi tunaweza tukasema huo ni uwekezaji mkubwa kuanzia bilioni 20 masoko ya hisa.
Kuanzia bilioni 20. Masoko ya hisa. Okay.
Kwamba hivi ni kwa nini Watanzania hatuoni kwamba masoko ya hisa, masoko ya mitaji ni fursa kubwa ya kutumika, na kwa nini tunashindwa kubuni makampuni makubwa ambayo yanaweza yakatredi kwenye masoko ya hisa?
Okay.
Ni kwa nini tunashindwa kujenga makampuni hayo makubwa ambayo pia yatafanya hata tenda kubwa za serikali? Kwa mfano leo serikali ikitangaza tenda za barabara, tenda za ujenzi wa madaraja, tenda za mifumo ya umeme, tenda za ujenzi wa mabwawa makubwa, tenda ya mifumo ya lojistiki kama SGR.
Ndio.
Je, makampuni ya mangapi ya Kitanzania yanaweza kwenda kutenda na kuomba zile kazi? Hapo ndio tunaongelea sasa uwekezaji mkubwa.
Mkubwa.
Kwa nini sisi wa Tanzania tunajiondoa kwenye biashara kubwa kama hizo?
Ndio. Ndio.
Yaani kwa nini sisi tunaongelea sana habari ya machinga, habari ya vikundi, habari ya ujasiriamali mdogo? Kwa nini pia ajenda ya uwekezaji mkubwa isiyo ajenda serious katika nchi?
Hayo ndio maeneo ambayo tunayaona kwamba yanaweza yakachangia, na tunasema kwa kutumia kanuni moja ya uchumi inaitwa Pareto Principle.
Ndio, karibu.
Kanuni inasema ili kuweza kujenga uchumi mkubwa ni lazima angalau 10% ya Watanzania washiriki kwenye uchumi mkubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na usipokuwa na 10% ya Watanzania kwenye uchumi mkubwa, maana yake ni ngumu kushiriki kujenga uchumi mkubwa. Na hapa nikupe tu kwa kuanza, nikupe takwimu.
Ndio. Naomba takwimu ili nije niulize swali jingine.
Takwimu zinaonyesha kwamba takwimu zinaonyesha kwamba kwa mfano nchi ambayo ni, kwa nini Marekani inatajwa kuwa ni super power kwenye mambo ya kiuchumi? Ni kwamba American adults, watu wazima nchini Marekani wanaoshiriki kwenye masuala ya makampuni makubwa, makampuni yanayojihusisha na masoko ya hisa ni 58%.
Watu wazima nchini Marekani. Ndio. Watu wazima hao ambao wanajihusisha kwenye hayo maeneo ya uwekezaji na uwekezaji mkubwa ni 50%.
Watu wazima, yani ya uwekezaji mkubwa. Kila watu 100 watu 58 wanajihusisha na masuala ya uwekezaji mkubwa, makampuni makubwa.
Okay. Ndio.
Ukija nchi zingine ambazo zimefanya pia vizuri hapa katikati, nchi kama China, wao 12% ya wa China wanashiriki kwenye masuala ya uwekezaji mkubwa kupitia makampuni yaliyoko kwenye masoko ya hisa.
Ndio. Ndio.
Asilimia kumi na ngapi? 12.
12.
India nayo ni kati ya nchi ambazo zinafanya vizuri kwa sasa, hawa wao wamefika 17%.
Ndio.
Sasa ina maana kwa kutumia hiyo kanuni ya Pareto Principle tunakubaliana kwamba China leo inaonekana inakuja juu kuleta ushindani kibiashara kwenye ulimwengu wa biashara ikitaka kumpiku Marekani, ni kwa sababu inatumia mfumo huo wa kibiashara. Lakini pia India naye ni moja ya nchi ambazo sasa zinakuja kasi kwenye maeneo hayo ya biashara.
Majiant wale kwenye ndio uwekezaji pia.
Maana nilikuwa najaribu kuangalia pia tathmini, India ni mbia mkubwa sana wa, in fact ni mbia namba 1 kwenye biashara za kimataifa Tanzania ni China. Ndio taifa ambalo linamiliki sehemu kubwa ya hisa za biashara zinazokuja na kutoka Tanzania, nyingi zinakwenda China.
Nafanya ndio.
Lakini India naye hayuko mbali. Ni kwa sababu pia naye anatumia mfumo huo. Wao wako 17%, Marekani wao wako 58%.
58.
Tanzania tuko 0.5%, kwamba watu wazima ambao wanajihusisha na shughuli za uwekezaji kupitia makampuni makubwa, kupitia makampuni yaliyo kwenye masoko ya hisa, tuko 0.5%. Sasa unaweza ukaona hilo gap, tuko mbali sana kwamba hata 1% hatujafika. Wenzetu wameshafika kwamba katika kila watu 100 kuna watu 10, kuna watu 12, kuna watu 17, kuna watu 58.
Sisi bado tupo 0.
Sisi tuko chini ya 1%. Sasa ndio tukataka kujua kwa nini Watanzania tunaogopa hizi biashara, kwa nini hatujihusishi? Je, hatuna taarifa, hatuna maarifa, tunaogopa? Sasa ndio nikaenda nikafanya tathmini, na juzi amezindua sera mpya ya biashara na viwanda Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Daktari Selemani Jafo ametaja mambo 10 ambayo yanahafifisha ushiriki wa Watanzania kwenye maeneo hayo.
Ehe. Sawa, sasa mtazamaji umepata sasa dhana ya kile ambacho tunakijadili kwa siku ya leo. Ameeleza vizuri tu kwenye makampuni makubwa, kwenye makampuni ya hisa, kwenye maeneo mbalimbali, lakini pia hata kwenye miradi mingine mikubwa. Watanzania inakuwa ngumu sana ukiangalia kama alivyoeleza, kama ni chini ya 1% kwa watu ambao ni watu wazima, wakati mataifa kama Marekani ni 58%, lakini China na yenyewe na India na yenyewe wamefanya vizuri.
Ndio.
Sasa maana yake kuna shida. Nchi ambayo tumepata uhuru mwaka 1961 mpaka leo bado kuna changamoto kama hiyo.
Ndio.
Sasa tunataka tufahamu kwenye kipindi hiki, na wewe bila shaka ufuatilie vizuri, uweze kujua sababu ni zipi, na mwisho wa siku atatuambia sasa nini tufanye katika kuhakikisha kwamba tunaondokana na hali hiyo, kwa sababu Tanzania ina rasilimali nyingi nyingi, siwezi kutaja zote, lakini ni nyingi.
Kabisa.
Tuna madini, tuna hali ya hewa nzuri, tuna mabonde yenye rutuba, tuna maji, tuna nini, tuna ukarimu, tuna amani, kila kitu kipo.
Ardhi tuna exactly.
Haya, sasa tatizo ni nini? Tuanze kupitia moja moja.
Na hizo rasilimali nimeona hata kwenye magazeti ya leo Beni umeyasoma, kuna ishu ya habari ya uwekezaji kwenye uchumi wa bluu.
Ndio
Fursa kubwa kabisa na serikali inataka wawekezaji.
fursa kubwa sana sana.
Lakini utashangaa wanaokuja huko ni Warusi, ni wa Vietnam. Sisi wa Tanzania kama vile yani hizo fursa hazituhusu.
Shida. Na nimeona waziri mkuu alikuwa akiwaambia katika mkutano ambao umefanyika mkubwa tu, mkutano wa nane ambao umefanyika jijini Dar es Salaam na unaendelea.
Sasa naam.
Sasa kama Watanzania tutaona kwamba kila kitu ni cha wageni, Kina Boniface hapa amesema kwamba haiwezekani, lazima hicho kitu tukichukue sisi tukimiliki wenyewe.
Naam. Tukimiliki na sisi. Naam.
Haya, karibu.
Sasa nipitie tu kwa haraka vigezo ambavyo Waziri Jafo yeye alivitaja wakati akizindua sera mpya ya biashara na viwanda ambayo aliamini itasaidia kukuza uchumi wa nchi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Alisema nini? Ndio.
Namba moja, alisema changamoto kubwa ni uwezo mdogo wa sekta binafsi kutumia fursa za kibiashara.
Ndio, uwezo mdogo.
Kwamba sekta binafsi ya nchi yetu ina uwezo mdogo wa kutumia fursa zinazotengenezwa.
Ndio.
Sasa chanzo cha uwezo mdogo ni nini?
Ehe.
Mimi yeye amesema cha sababu.
Na hilo swali lilikuwa linakuja.
Yes. Yeye ametaja sababu, sisi tunataka tuone kwa nini sekta binafsi ina uwezo mdogo.
Mdogo.
Tunarudi kwenye utamaduni.
Ehe.
Tatizo kwetu na tatizo ambalo tunaliona sisi kama wataalamu wa masuala ya biashara ni kwamba Watanzania wengi tumejenga utamaduni, kila mtu anataka afanye kabiashara kake mwenyewe.
Mwenyewe.
Yaani ukiona fursa, kwa mfano tunakuona Mr. Bernard unafanya vizuri kwenye kipindi chako cha Tuongee Asubuhi, badala ya kuona upungufu ambao tunaweza sisi tukakusapoti wewe kukifanya kipindi kikawa kizuri zaidi, tunatafuta namna ya kushindana na wewe.
Ndio. Ehe.
Kwa hiyo muda mwingi tunatumia kushindana badala ya kushirikiana.
Sahihi kabisa.
Tuna utamaduni wa kuwa kila wakati, yani unaona kwa mfano mtu ameona Boni Ndengo ameanzisha kliniki za ubunifu, biashara na uwekezaji.
Kliniki za ubunifu, biashara na uwekezaji.
Yaani badala ya kuona namna ya kuja kupushi huu mradi twende pamoja, naye anafikiria naye kuanzisha tena kitu kingine tena ambako anakuja kushinda akushusha.
Ili akushushe kwanza wewe.
Hilo ni jambo moja ambalo tumeliona. Lakini jambo la pili ambalo tumeliona ni sababu ya uwezo mdogo wa sekta binafsi ni mashirikiano madogo kati ya watu watatu muhimu: taasisi za elimu ya juu, serikali na sekta binafsi yenyewe.
Wakina nani hao? Ndio. Ndio.
Hatuna mikutano ya pamoja ya mara kwa mara kujadili namna ambavyo kila mmoja anatakiwa abebe jukumu lake kwa nafasi yake kufanikisha jukumu la mwenzake
Hasa kwenye uwekezaji na mambo ya hisa.
kwenye eneo la uwekezaji.
Ndio, mkubwa.
Kwa mfano tukiangalia hapa Mwanza tuna miaka mingi sana hatujakutana, yani hatujaona vyuo vikuu vya Tanzania, serikali na sekta binafsi tumekaa pamoja kujadili namna ya kwenda kwenye uchumi mkubwa, hatujakutana.
Ndio. Maana tuone labda kuna Sauti, kuna UDSM, si kuna Mzumbe, si kuna CB, kuna nini.
Yes. Naam.
Na nyie sasa mmekuja mmekaa pale, serikali ipo pale, mnajadiliana maneno ya kibiashara zaidi.
Sawa kabisa. Naam.
Ndio.
Sasa hili ni eneo pia ambalo lina exactly hizo hazipo, na hilo eneo linahafifisha sana jitihada zetu sisi kama sekta binafsi na zinatufanya tuonekane ni wadogo kila wakati.
Hizo symposium hazipo sana. Ndio.
Unajua, unapoongelea habari za uwekezaji mkubwa, usitegemee sekta binafsi peke yake tunaweza tukafikiria vitu vikubwa bila sapoti ya serikali.
Ndio. Haiwezekani.
Usitegemee kwamba hao vijana waliomaliza darasa la 7, form 4 ambao wengi ndio wameingia kwenye ujasiriamali mdogo wanaweza kuja na mawazo makubwa kama taasisi za elimu ya juu hazitakuja na mabunifu ambayo yanatupa mawazo mapya, teknolojia mpya, namna tunavyoweza kuwekeza kusaidia uwekezaji mkubwa.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo mwisho wa siku huo mtengamano huo, yani huo kutengana huko kwa sekta binafsi, taasisi za elimu ya juu na serikali, kutoshirikiana kunatufanya tuendelee kubaki na uwezo mdogo kwenye kuchakata na kuchukua hizi fursa kubwa.
Ndio. Kutoshirikiana.
Lakini pia Mheshimiwa Jafo alitaja pia mazingira magumu ya kisheria.
Uwezo mdogo, hiyo ya kwanza. Mazingira magumu ya kisheria yanakuwaje?
Mazingira magumu ya kisheria kwamba ina maana taratibu za uanzishwaji wa biashara Tanzania, asilimia kubwa ya mamlaka zilizopewa namna ya kutujenga sisi sekta binafsi, wengi wamekuwa wadhibiti badala ya wawezeshaji. Yaani badala ya wawezeshaji.
Wadhibiti badala ya wawezeshaji. Mchakato huo wa kuanzisha kwa mfano.
Yaani ukianza kuzitaja taasisi zote zile ambazo zinatakiwa kutuwezesha ziko zaidi ya, nadhani ziko zaidi ya 40. Lakini kila mmoja anatafuta kumfanya.
Pale si kuna TRA, kuna BRELA, si kuna nani, kuna OSHA, watu wengi sana pa.
Yes. Kuna OSHA, kuna TBS, kuna TMDA, kuna FCC. Sasa ukiangalia kuna NEMC. Hawa wote walitakiwa wawe ni wawezeshaji wa sekta binafsi kufanya biashara, sio wadhibiti.
Sio wadhibiti.
Sasa unajua nyingi zimegeuka kuifanya sekta binafsi kama vyanzo vyao vya mapato. Kila mmoja Beni, leo ukianzisha tu biashara, kila mmoja akija haji kutafuta unapokwama ili kukujenga, anakuja kuangalia yeye atapata nini.
Na tulishaliona hilo.
Wewe leseni fulani umeshakata.
Tulishaliongea hilo.
Wewe umeshakata kibali fulani, mbona unakiuka sheria namba fulani? Mbona haufanyi, hauzingatii taratibu?
Wamekuona labda kwa mwaka mzima ulipi kodi, badala ya kuja kuanze kukuuliza vipi, shida iko wapi, tufanye nini?
Naam.
Funga.
Sasa kwa mfano nikwambie, nimeona moja ya eneo ambalo nadhani kamishna wa TRA anatakiwa alichukue kwa haraka.
Ndio.
Wameshirikiana na BRELA, kamishna wa TRA wameshirikiana na BRELA. BRELA ndo anasajili biashara zote, anarasimisha biashara.
Ndio, majina.
Kile kitendo cha kwamba umepata tu usajili wa BRELA, yaani kile kitendo tu umepata tu yaani umeenda umesajili kampuni BRELA, kitendo tu cha kwamba umepata usajili, mamlaka ya TRA anaanza kukupiga penalty kama utachukua muda zaidi kwenda kujisajili na yeye kwamba tayari uko kwenye biashara. Na ni lazima uelewe kwamba mimi ninapokuwa nasajili, huenda ni hatua ya kwanza, nahitaji tena miezi 3 mpaka 6 kujimobilize, kujipanga, nijenge mtaji na hatimaye nianze biashara.
Ndio, sahihi kabisa.
Kwa hiyo TRA anaashumu kwamba kitendo cha kwamba umesajiliwa BRELA, umeshajipanga, unatakiwa uanze biashara. Ikatokea sasa umeshindwa kwenda kusajili labda tini, kufaili maritani yake kule, kampuni kama kampuni kila mwezi inahesabu shilingi 225,000.
Penalty
Nadhani lile ni moja ya eneo ambalo waliangalie kwamba kampuni mpya inaposajiliwa ipewe muda angalau miezi 6 au mwaka kujimobilize.
inahitaji kufanyiwa maboresho.
Maana lazima uelewe mtu ashumu kijana ametoka chuo kikuu leo, yaani kijana amegraduate kutoka chuo kikuu leo na amejitunza kabumu kake, akasema katika hili bumu asilimia kadhaa nitakuwa najijengea kamtaji kangu niende kuanza biashara.
Lazima mtu ajipange, si rasilimali watu, rasilimali fedha.
Amejijenga, ameenda amesajili kampuni. Alafu sasa unajua kwa kuwa ndio mgeni tu anaingia kwenye field, huenda hajui hizo taratibu zingine kwamba anatakiwa aanze kufaili maritani na nini.
Ndio.
Kitakachofuata maana yake ni kwamba akija kwenda TRA baada ya miezi 3 4, anakutana na anadaiwa milioni 2 na kitu kwa sababu tu alichelewa kwenda TRA.
Anazira na kuzira. Anazira na kuzira, anasema sitaki tena hii biashara.
Wengi wametelekeza makampuni, yani wengi kuna vijana kibao wametelekeza makampuni na hawataki tena kuendelea na hiyo biashara. Sasa mazingira
Na kuna mdau siku moja alishakuja hapa akashauri, akasema hivi vitu vimekuwa ni kama one center, yani kitu kimoja, kwamba kama anafanya kitu kimoja vyote vinakamilika.
sawa kabisa.
Ehe, yani isiwe hivi na hivi na isichukue muda mrefu sana.
Naam. Kwa hiyo waziri alisema mazingira magumu ya kisheria pia ni kikwazo, na ndio maana yakawapelekea kuwahamasisha kuja na hii sera mpya ya masuala ya biashara na viwanda. Of course hatujapata muda mzuri sana kuichambua tuone imekava vitu gani, lakini haya ndio maeneo ambayo waziri alisema hii sera imeyakava. Namba 3 ni teknolojia duni.
Ndio nakimbia, ndio teknolojia duni.
Kwamba tuna tatizo kubwa la teknolojia.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba Watanzania, kwa sababu sisi tuna rasilimali au tuna utajiri kwenye uzalishaji sana wa maliasili kama vile kilimo, sekta za madini, uvuvi, mifugo. Maana yake tunakosa pia teknolojia kubwa ambazo zitatusaidia kuongeza tija kwenye shughuli zetu za msingi kama kilimo, kama madini, kama uvuvi na ufugaji. Sasa kwa kukosa teknolojia maana yake tunashindwa kwenda kwenye uwekezaji mkubwa.
Mkubwa.
Lakini swali sasa, tunawezaje kutatua tatizo la teknolojia? Kama unadhani utaendelea kubaki na biashara ya mtu mmoja mmoja, biashara za vikundi, hatuwezi kutatua hili tatizo la teknolojia.
Okay.
Njia rahisi ni kwenda kwenye uwekezaji mkubwa, kwenda kwenye makampuni makubwa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hivi vikwazo ambavyo vimebainishwa na Mheshimiwa Waziri bado visiwe sababu ya kutufanya sisi tuendelee kubaki huku chini. Na solution moja ambayo sisi tunaiona ni solution ya kutumia makampuni ya umma, makampuni makubwa PLC.
PLC.
Na kwa nini tunasema exactly?
Ambao ndio mmekuwa mkiziongelea.
Kwa nini tunaamini kwamba PLC ndio solution? Unajua PLC ni mfumo wa kibiashara ambao unawezesha watu wengi, kila mmoja kujenga mtaji kwa kiwango kidogo kidogo ili kuchangia mtaji mkubwa.
Ndio. Ndio.
Maana yake ni kwamba leo Beni, kama unataka kupata mtaji wa bilioni 20 kwenda kwenye sekta ya kilimo, kama unataka kujenga mtaji wa bilioni 20 kwenda kwenye sekta ya madini, kama unataka kujenga mtaji wa bilioni 20 kwenda kwenye sekta ya miundombinu mikubwa, njia pekee unaweza kuitumia ni mfumo wa makampuni ya umma.
Ndio. Ndio.
Na mimi hapa nije niungane na Waziri Jafo kwenye sababu namba 5 ambayo inasema ni ujuzi mdogo wa masuala ya biashara. Yaani Watanzania tuna ujuzi mdogo katika masuala ya biashara.
Ujuzi mdogo wa maswala, skills hizo.
Exactly. Na hii inatokana na sababu kwamba unajua sasa hivi biashara sio somo la lazima kule kwenye mifumo ya elimu. Kwamba unapokuwa unasoma kuanzia shule ya msingi, sekondari, ilitakiwa somo la biashara, ikiwezekana biashara na uwekezaji liwe ni moja ya somo la msingi, na kule tunajifunza fursa zilizo kwenye sekta ya kilimo, fursa zilizo kwenye sekta ya madini, fursa zilizo kwenye sekta ya nishati, fursa kwenye sekta za ufugaji na kadhalika. Sasa somo hili sio somo la lazima kwenye mitaala, na kwa sababu hiyo Watanzania tunamaliza elimu ya msingi, tunamaliza darasa na sekondari, tunamaliza vyuo vikuu tukiwa hatuna maarifa kabisa kwenye masuala ya biashara.
Ndio.
Na hawa wanapokuwa wamehitimu wanatakiwa waje sekta binafsi, na sekta binafsi shughuli ya maana, shughuli kubwa, shughuli ya msingi ni biashara.
Lakini hawa wanakuja kwenye shughuli za sekta binafsi wakiwa wamesoma tu Kiingereza, wamesoma jiografia, wamesoma hisabati kama masomo. Sasa namna ya kuyatafasiri yale masomo katika maisha halisi, kunatakiwa kuwe na somo la biashara, somo la uwekezaji, kuanzia ikiwezekana elimu ya msingi, kama ambavyo siku moja mtu wetu mmoja alishauri katika mfumo huu. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba haya yafanyike ili kuweza kusaidia sekta binafsi kupata ujuzi wa kutosha katika masuala ya biashara. Sasa Beni, baada ya kuyaona haya, sisi HAIPPA tumekuja na mapendekezo.
Ehe, mna mapendekezo.
Tumekuja na mapendekezo.
Hizo changamoto, mtazamaji, ngoja.
Naam.
Mtazamaji, umezisikia changamoto na umesikia sababu za kwa nini sisi Watanzania hatuingii vizuri katika uwekezaji mkubwa, na kwa maelezo yake amebainisha hivi, sisi yani walau hata 1% ya uwekezaji watu wazima, sasa watu wazima wenyewe utafanya tafsiri yako, mtu mzima anaanzia umri gani?
Kwa mujibu wa Tanzania kuanzia miaka 18 unaitwa mtu mzima.
Mtu mzima ndio.
Naam.
Kwa hiyo wakati Marekani ikiwa ni 58%,
58% wanashiriki kwenye uwekezaji mkubwa.
China,
China 12%, India 17%.
India 17%, Tanzania ni asilimia 0.5.
Naam. 0.5. Naam.
Sasa wewe Mtanzania ambao unatazama kipindi hiki, ambao umejaza pesa zako benki kule wapi, una mtaji mkubwa, una kila kitu, kwa nini?
Naam.
Haya, tuambie sasa, umetuambia changamoto zote, yani sababu zote umezieleza. Haya, umekuja na solution zipi?
Sisi tumekuja na mapendekezo manne.
HAIPPA ina solution zipi?
HAIPPA tumekuja na mapendekezo manne ambayo tunayatekeleza kupitia kliniki yetu ya ubunifu, biashara, masoko na uwekezaji.
Na nitasoma pia message za wanaotazama hapa.
Naam.
Ehe, karibu.
Pendekezo namba moja.
Ndio.
Pendekezo namba moja ni kwamba lazima Watanzania tuhakikishe tunakuwa sehemu ya vyama vya kibiashara ambavyo vinasapoti masuala ya biashara unapokuwa umeingia sekta binafsi.
Haya, nauliza wewe, uko kwenye vyama gani vya kibiashara?
Naam.
Unayetazama kipindi kwa wakati huu.
Sio vikundi Beni. Unajua kuna vikundi na vyama.
Vyama vya achana na vile sio mnachangishana 2000 2000. Upo kwenye vyama vipi vya biashara ambao vina wabobezi wataalamu kule?
Mfano kitu kinaitwa chemba ya biashara, shirikisho la wenye viwanda.
Chemba za biashara, shirikisho la wenye viwanda.
Ehe.
Hivyo ndo mfano wa vyama vya biashara hivyo.
Hayo ndio mavyama ya biashara.
Chemba wafanya biashara, alafu shirikisho la wenye viwanda.
Shirikisho la wenye viwanda. Wewe uko kwenye lipi kati ya hayo angalau?
Fanya mchezo ni ehe.
Sasa sisi HAIPPA pia tumeanzisha pia klabu yetu ya ubunifu na biashara ambayo tunahakikisha kwamba kila mwanachama wetu sisi kwenye klabu ya ubunifu na biashara lazima pia awe mwanachama wa chemba ya biashara, awe pia mwanachama ikiwe kama ana swala la viwanda, awe pia mwanachama wa shirikisho la wenye viwanda Tanzania.
Ehe. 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 Ndio.
Maana kupitia hizi taasisi, exact, lazima tuonyeshe njia, na kupitia hizi klabu tunakwenda pia kutoa mpaka elimu mashuleni, kuanzia shule za sekondari, shule za high school na vyuo.
Yaani hiyo mnaonyesha njia. Hapo ndio umeanza kuonyesha njia. Ehe. Ehe. Ehe.
Na tumetuma barua, tumepeleka maombi yetu Wizara ya TAMISEMI ili watupe kibali kufungua klabu za ubunifu, biashara na uwekezaji shule zote za sekondari Tanzania.
Ehe.
Na wazo hili tulilipata kwa mtazamaji wetu mmoja, alinipigia simu kipindi kimoja akanishauri, kwa nini sasa msiende mashuleni? Sasa tukawa tunaangalia tunaendaje mashuleni. Kwa hiyo tukaona mfumo rahisi ni kupeleka klabu za ubunifu, biashara na uwekezaji shule za sekondari, sekondari, high school na vyuo, VETA na vyuo vikuu.
Shuleni kule. Safi sana. Maana kuna watu wanasema biashara hazifundishwi huku. Sasa nyie mmekwenda kule.
Naam, exact. Sasa tusiishie tu kusema hakuna mitaala, hakuna mitaala.
Mmekwenda kule nyie.
Tumepeleka kule.
Mnaongea na vijana.
Kwa hiyo tunasubiri hiyo barua ya TAMISEMI saa yote ikitoka, watatuona huko tuki
Sasa kwenye vijana 500 wewe unafikiri hatuwezi tukapata hata vijana 50 hivi 100 ambao wanaweza wakapenda biashara wakaja wakaisaidia Tanzania? Ni wengi watapatikana pale.
ni wengi.
Ehe.
Kwa hiyo ni jambo moja ambalo tunahamasisha Watanzania waanze kufikiria kujiunga kwenye vyama vya kibiashara, na tunawakaribisha chama kimoja wajiunge na klabu yetu ya ubunifu na biashara ya HAIPPA.
Vya kibiashara.
Kupitia kliniki hizi watakuwa wamekwenda kwenye hatua moja. Jambo la pili,
Sio vikundi ambavyo vya WhatsApp sio na nini, simu ikisha block ikishaharibika simu umeleft hauonekani. Sio hivyo.
sawa kabisa.
Vyama vya kibiashara ambavyo serikali inavitambua pia.
Naam. Naam.
Ehe. Tena.
Jambo la pili Beni, tumekubaliana sisi HAIPPA kuhakikisha kwamba ndani ya miaka hii mitatu angalau 2% ya watu wazima Tanzania wao wamepata elimu ya kutosha kuhusu masuala ya uwekezaji.
Ehe. Turudie tena hapo.
Asilimia angalau 2 Ya watu wazima Tanzania, watu wenye miaka 18 kwenda juu, angalau wawe wamepata maarifa, elimu, ujuzi kuhusu masuala ya uwekezaji.
Ndio. Sawa.
Na sisi tumeanzisha klabu yetu ya inaitwa Haippa Investors Club. Ni klabu ya wawekezaji wa Haippa, ambayo klabu hii kazi yake ni kutoa elimu kuhusu masuala mazima ya uwekezaji na kuwaonyesha Watanzania fursa mbalimbali za uwekezaji.
Okay.
Lakini pia kupitia klabu hii tunasapoti uanzishwaji wa makampuni ya umma. Kwa hiyo Beni, kama wewe una wazo kubwa ambalo unataka sisi wanaklabu wa Haippa tuweke mtaji wetu ili kampuni yako iwe kampuni ya umma, sisi tuko tayari uwe mwanachama wetu, tushirikiane, tulijenge wazo lako liwe kampuni ya umma, twende tulipeleke kwenye masoko ya hisa.
Very good.
Yes. Kwa hiyo ni moja ya njia ambayo pia tumeifanya. Tutatoa elimu ya kutosha, lakini tunakaribisha pia watu ambao wanapenda kuwa kwenye klabu za uwekezaji. Unajua wengi wako kwenye vyama, kwenye vikundi. Hiyo habari ya vyama na vikundi iendelee. Twende kwenye hatua kubwa ya uwekezaji. Na kupitia klabu zetu za uwekezaji tunaamini Watanzania sasa tutakwenda pia kumiliki uchumi mkubwa ambao kupitia klabu hii tunataka kuanzisha makampuni makubwa kwenye sekta ya madini, makampuni makubwa kwenye sekta ya kilimo, makampuni makubwa kwenye sekta ya fedha na kadhalika. Na hivi tunavyoongea mpaka sasa tumekwisha anzisha makampuni matatu.
Ndio.
Hivi tunavyoongea, maana watu wa sasa wakisikia tunaongea wasifikiri tu tunapiga story. Yaani sisi huku tunaongea, huku tunatembea.
Umeshaanzisha matatu.
Tumeshaanzisha makampuni matatu. Kampuni la kwanza linadili na masuala ya mitaji, linaitwa Haippa Microfinance. Tunasubiri leseni ya BOT muda wote itatoka, watatusikia mtaani. Na tunakwenda kuweka ushindani mkubwa kwenye sekta ya fedha kupitia kampuni la Haippa Microfinance.
Safi sana. Safi. Microfinance la pili.
Kampuni la pili linaitwa Haippa Big Four Limited.
Kwa ufupi.
Hili linakwenda kufanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya madini, sekta ya nishati, sekta ya miundombinu.
Very good. Kwa sababu haya maeneo yapo.
Yaani maana exactly tunafikiria hizo zile fursa ambazo mama alizitangaza kupitia miradi ya SGR, miundombinu mikubwa.
Hivyo vitu vipo. Mnaingia na Watanzania watachangamkia.
Tunataka klabu ya wawekezaji Haippa iwe na miradi ambayo inashirikiana na serikali kwenye sekta hizo, sekta za madini, sekta za miundombinu, sekta za nishati.
Ndio.
Tusiishie tu kuwaona wenzetu wageni wanakuja wanafanya, na sisi twende.
La tatu, na sisi tufanye vizuri.
Tatu, tumeanzisha kampuni maalum kwa ajili ya shughuli za bima, inaitwa Haippa Insurance. Hili ni baada ya kugundua kwamba kuna baadhi ya watu wanaogopa kwenda kwenye baadhi ya sekta kwa sababu wanaogopa kupoteza mitaji kwenye ile sekta. Kwa hiyo tukasema kampuni letu la bima litashirikiana na mamlaka ya bima na makampuni mengine ya bima kuhakikisha kwamba mitaji ya wawekezaji inalindwa. Unajua pia Beni, ni uzembe mtu kwenda kuweka mtaji wake milioni 20, milioni 40, alafu baada ya miaka miwili unaambiwa mtaji umepotea. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tumetengeneza mazingira ambayo mitaji ya wawekezaji, mitaji ya wajasiriamali italindwa.
Inalindwa vizuri. Na inakuwa salama.
Sasa mfumo mmojawapo wa ulinzi wa mitaji ni mfumo wa bima. Hii nayo ni ubunifu ambao wengi hawaujui. Kwa hiyo sisi tunakwenda pia kwenye eneo hilo la masuala ya bima kuhakikisha kwamba kilimo kina bima, kuhakikisha kwamba madini yanawekewa mfumo wa bima. Biashara ndogo ndogo hizi angalau unapoweka mtaji uwe na uhakika kwamba mtaji wako utakuwa salama, na ikitokea kuna myumbo wa kiuchumi utarejeshewa ule mtaji ili uweze kuendelea na safari ya kibiashara. Hilo ni eneo la pili ambalo pia tunalifanya na tumekwisha.
La tatu.
La tatu hilo. Eneo la nne au mkakati wetu wa nne sasa ni hizi kliniki zetu za elimu ya ubunifu, biashara na uwekezaji, ambazo kupitia hizi tunapita vyuo vikuu vyote sasa kutoa elimu ya masuala haya ya urasimishaji wa biashara. Yaani tuwasaidie Watanzania waelewe faida za kurasimisha biashara. Maana unajua wakati mwingine kuna watu wanaamini akiendelea kufanya biashara kwenye mazingira yasiyo rasmi anakuwa salama, lakini kumbe hajui kuna fursa nyingi anazipoteza kwa kutokuwa kwenye mfumo ulio rasmi. Mfano, kuna mamlaka moja inaitwa Kituo cha Uwekezaji Tanzania, TIC.
TIC.
Sasa of course masharti yake ya kujisajili yawezekana hawa wadogo wadogo yatawasumbua, lakini sisi Haippa tutawasapoti wanachama wetu wahakikishe wamejisajili kupitia fursa, kupata fursa za uwekezaji zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Pale ambapo itaonekana mtu anasuasua lakini ana nia, basi tumsapoti apate angalau, maana tumepiga hesabu ni dola tu chache ambazo ukiziwekeza pale unapata kile cheti. Sasa kile cheti kinakusaidia wewe kupata nafuu kubwa za kodi ambazo kama hauna kile cheti unalazimika kulipa zile kodi. Lakini ukiwa na kile cheti unapata unafuu mpaka 75%, na kuna baadhi ya vitu ukivinunua kwa 100% vinakuwa havina ushuru. Sasa zile nafuu unapoziunganisha zote zinampa mwekezaji mdogo tija ambayo asingeipata kama angekuwa kwenye mfumo usio rasmi.
Rasmi.
Kwa hiyo tumeamua sasa kuendesha kampeni ya kuwasapoti vijana wajasiriamali wadogo wenye viwanda vidogo, wawekezaji kwenye sekta mbalimbali waende kurasimisha shughuli zao ili hatimaye waweze kunufaika na manufaa haya ambayo serikali inayatoa kupitia sekta nzima ya urasimishaji.
Sawa. Naomba nisome kwa ufupi alafu nitakupa nafasi ya kutoa mawasiliano yako tuweze kuhitimisha, tuingie kwenye mjadala mkuu.
Naam. Naam.
Naitwa Damas Longino. Maoni yangu ni kwamba serikali ndio chanzo cha ufifishaji wa Watanzania kudhubutu kufanya biashara. Mfano, kwa nini wafanyabiashara wakiwaona TRA wanakimbia maduka yao? Haya. Anasema hiki kipindi ni kizuri sana na kifanyike kila wiki rasmi.
Good.
Haya, naitwa Frederick Laurent kutoka Nyegezi, Mwanza. Swali, je, kama hata vikao ni vya shida kukaa, mimi kama mwekezaji napataje ujasiri na mawazo tofauti ya kuwekeza? Haya, mkae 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 huko vikao mfanye. Mbona vikao vya Simba na Yanga mnakaa tena vinakuwa na ndelemo kweli kweli.
Yes.
Anasema elimu kwa raia wa kawaida pia kuhusu hisa na soko la hisa ni tatizo. Kuna vijana wanachimba madini na kupata pesa nyingi za mkupuo, lakini hawana elimu ya fedha wala biashara hiyo. Inawasababisha kutumia hela kwa biashara ambazo hazikubuniwa vizuri, fedha zinapotea. Mtu kama huyu angeweza kwa njia ya hisa kwenye makampuni mengi, angekuwa kwa maisha yake yote. Nafikiri umeshasema mtaenda pia kwenye huko, mtawasaidia.
Yes. Naam, naam.
Siasa chafu huchangia wafanyabiashara kuondoa mitaji yao. Haya, anaitwa Benado Mwingira wa Tunduru, Ruvuma. Ushauri wangu ni kuwa hatuwezi kufika mbele kabla hatujaanza chini. Elimu itolewe toka shule za msingi, elimu ya ujasiriamali na ya ufundi ili kujenga uchumi wa juu na sio kuangalia maeneo mengine tu. Hata kama umeme utakuwa mwingi, watendakazi wapo, tujenge uchumi. Nikianzia kuwekeza kwa watoto na vijana. Haya. Anasema elimu itolewe kuanzia shuleni kutengeneza kizazi kilicho bora zaidi. Sawa. Jina Suma Kabidi Bondo, biashara zinatusaidia kama ukiwekeza na ukiweka malengo. Sasa nafikiri aliyosema mengi umeshaeleza.
Exactly.
Shuleni umesema sawa, umekubaliana na ulichokisema vizuri.
Wameonyesha, wamekubaliana na hoja. Naam. Naam, naam.
Sasa wapatie mawasiliano yako tuweze kuhitimisha, tuingie kwenye mjadala mwingine.
Naam. Asante sana. Ni washukuru tu watazamaji wetu wanaofuatilia hivi vipindi, niwaambie tu kwamba tunawakaribisha kwenye kliniki zetu za kukuza ubunifu, biashara na uwekezaji za Haippa, ambazo kwa heshima kabisa tuwashukuru Star TV wametupa hii darasa tuweze kuelimishana kuhusu haya mambo, elimu kwa umma kuhusu masuala ya uwekezaji, masuala ya biashara na ubunifu.
Tumetoa ndio. Tuna seti agenda na sisi ndio.
Na sisi Haippa tumekubali kuwa sehemu ya safari hii. Kwa hiyo niwakaribishe wale ambao wanapenda kujiunga kwenye kliniki zetu na klabu zetu, basi tunayo mifumo mitatu ambayo inawaleta kwenye network yetu. Mfumo wa kwanza ni menu yetu ya Haippa ambayo unapiga kutoka kwenye simu yako ya mkononi, mtandao wowote, unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Ukipiga huo mfumo utakupeleka kwenye menu ya Haippa, kwenye uwanda wa Haippa, na pale chagua kujisajili. Wale ambao wanapenda uwekezaji wataona pale masuala ya uwekezaji, wanaopenda biashara wataona B500 ndio kilabu ya biashara na ubunifu. Wale wanaopenda masuala ya masoko watajisajili kwenye huduma za masoko. Lakini pia unaweza ukatupata na ukajisajili kupitia tovuti yetu ya www.haippa.net ambayo unaigugu kwenye mfumo wa kiinternet.
Okay.
Na hii Haippa yetu ni haippa.net. Ukisearch tu hiyo, of course nimesearch Haippa dunia nzima, Haippa tuko moja tu, kwa hiyo haitakupa usumbufu kutufikia. Na pale utaona fomu ya jisajili au jiunge na Haippa, na utachagua unajiunga kupitia klabu gani. Na namba tatu, unaweza ukanipigia simu ya mkononi.
Ambayo
Mimi mwenyewe mkurugenzi, simu yangu ni 0755 947 943. 0755 947 943. Ukiipiga hiyo itakuja kwangu, na kama nitakuwa nahudumia watu wengine basi mfumo wetu utakupeleka kwenye wasaidizi wangu nao watakuhudumia. Niwakaribishe Watanzania. Haippa tumekusudia twende kwenye uwekezaji mkubwa, na sisi tujenge makampuni mengi ya umma, twende kwenye sekta ya kilimo, sekta ya madini, miundombinu na kadhalika. Niwakaribishe sana na niwaambie tuko kazini masaa 24. Asante sana Bwana Ben.
Sawa, ndugu Boniface Ndengo ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni la umma la Haippa PLC. Sasa ni mengi ambayo anayafahamu, tutaendelea kushirikiana naye kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata elimu ya kina. Bila shaka umefahamu kwa kina ni kwa nini Watanzania hawajaingia zaidi kwenye uwekezaji mkubwa.
Shida zipo wapi na nini kifanyike? Amekupatia majibu hapa. Kwa hiyo kwa mawasiliano yake, wewe mpigie simu, muulize nifanye nini na nini na nini, ili mwisho wa siku tuweze kuongeza huko, tuisaidie serikali pia iweze kupata kodi, maendeleo yasonge mbele, lakini pia tutengeneze ajira kwa watu wengi. Nakushukuru sana ndugu Boniface.
Asante sana Ben.
Naam, mtazamaji.
Unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.